Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 15, lesson 15, na katika lesson 15 tutaangalia namna ya kutoa au kupokea agizo la kufanya au kutofanya kitu fulani. Na tuna jumla ya mifano 11 ambayo itatusaidia kujifunza katika somo hili. Pia mwisho tutaangalia matumizi ya neno just katika kutoa au kupokea agizo la kufanya kutofanya kitu fulani. Jambo la msingi ni kuwa makini kufuatilia somo kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uone jinsi ambavyo kila sentensi unaweza kuitumia kujieleza au kuiunganisha na masomo mengine ambayo yamekwisha kutangulia kuweza kujieleza kwa upana zaidi. Kwa hiyo hili somo litatusaidia kupiga hatua nyingine mbele kutokea pale ambapo tayari tumeshafikia mpaka sasa. Tuna jumla ya masomo 14 ambayo tayari umeshafuatilia. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, maana yake umefuatilia kwanza mpaka 14, na kama ndio mara ya kwanza unafuatilia hili somo la 15, ukiona kama kuna vitu huvielewi vizuri, basi rudi somo la kwanza mpaka la 14. Utakapokuja la 15 utapata changamoto yote katika kuelewa. Tuanze na mfano wa kwanza. Example 1. Example 1 inasema come home. I miss you so much. Come home. Utakumbuka katika masomo yaliyopita tulikuwa tunaona sentence kama I want to come. I want to come inamaanisha ninataka kuja, au I need to come, ninahitaji kuja. Lakini hapa hatujaanza na I wala you, tumeanza na neno come. Come. Neno come linamaanisha njoo. Come. Kwa hiyo mtu akikwambia come, amekwambia njoo. Na pia ukitaka kumwambia mtu njoo utatumia neno moja tu, come. Come. Kwa mfano njoo hapa, come here. Nenda pale, go there na kadhalika. Kwa hiyo utaangalia namna ya kutumia haya maneno ambayo hayana I wala hayana you wala hayana he, she na kadhalika. Come home, njoo nyumbani. Come home, njoo nyumbani. Na hapo ongeza kuongeza maneno mengine labda come home today, come home now, come home in the evening na kadhalika. Lakini kwa mfano wetu huu hapa ni come home, njoo nyumbani. I miss you so much. I miss you so much inamaanisha ninakumisi sana. Kwa sababu miss asilimia kubwa haitafsiriwi kwa Kiswahili kama kukosa. Kwa mfano hapo ningesema ninakukosa sana, lakini ni ninakumisi sana. Come home, I miss you so much. Njoo nyumbani, ninakumisi sana. Manake hii hapa ni agizo ambalo unampa mtu, au kama umeambiwa ni agizo unalopewa wewe la kuja nyumbani. Twende katika mfano wa pili ambao ni huu hapa. Buy everything you want. Buy everything you want. Buy inamaanisha nunua. Buy. Utakumbuka I want to buy, ninataka kununua. Buy everything you want. Nunua kila kitu unachotaka. Buy everything you want. Nunua kila kitu unachotaka. Namba tatu, stand up and give me cooking oil, then sit down and keep quiet. Stand up inamaanisha simama au simama juu. Stand up. Give me inamaanisha nipe au nipe mimi. Give me. Sit down inamaanisha kaa au keti au kaa chini, keti chini. Sit down. Keep quiet, kaa kimya. Wengine wanasema nyamaza, kaa kimya au nyamaza. Keep quiet. Kwa kuna maagizo matatu: stand up, simama. Give me, nipe. Sit down, kaa chini au keti chini. Keep quiet, kaa kimya au nyamaza. Lakini mfano mzima unakuwa hivi. Mfano wetu mzima unakuwa hivi. Stand up and give me cooking oil. Stand up and give me cooking oil inamaanisha simama na unipe mafuta ya kupikia. Cooking oil, mafuta ya kupikia. Simama na unipe mafuta ya kupikia au simama na nipe mafuta ya kupikia. Then ambayo inamaanisha kisha au halafu. Sit down and keep quiet. Sit down, kaa chini na nyamaza, and keep quiet. Then sit down and keep quiet. Kisha au halafu kaa chini na nyamaza, au wengine wanasema kaa chini unyamaze, kaa chini na unyamaze, au kaa chini na ukae kimya. Then sit down and keep quiet. Mfano mzima unakuwa stand up and give me cooking oil, then sit down and keep quiet. Simama na unipe mafuta ya kupikia, halafu kaa chini na unyamaze. Kwa hiyo kama kuna maelezo mengine yote ya ziada unaweza ukayaweka katika sentensi kama hii, au ukatoa baadhi ya vipande ukavitumia katika sentensi nyingine ukaviongezea maelezo unayotaka kulingana na mahitaji yako binafsi au kulingana pia na mazoezi ambayo umefanya kupitia sentensi nyingine. Tuendelee na mfano wa 4. Example 4. Sleep early. Sleep peke yake inamaanisha lala. Sleep early, mapema. Sleep early, lala mapema. Don't watch TV. Don't watch TV. Tukitoa neno don't tunabaki na watch TV ambalo ni agizo. Watch TV, angalia televisheni au angalia runinga. Watch TV au wengine wanasema tazama. Kwa tazama TV, tazama runinga, tazama TV, watch TV. Lakini ukiweka neno don't maanake linakanusha ile ya tazama, inakuwa usitazame. Watch, tazama. Don't watch, usitazame. Kwa hiyo watch TV, tazama TV. Don't watch TV, usitazame TV. Kwa hiyo sentence nzima inakuwa sleep early, don't watch TV. Lala mapema, usitazame TV. Lala mapema, usitazame TV. Kwa hiyo pale pote ambapo umeona kulikuwa kuna maagizo labda keep quiet, ukitaka kusema usikae kimya utasema don't keep quiet na kadhalika. Twende kwenye mfano wa tano, example 5. Don't come late, keep time. Don't come, don't come inamaanisha usije. Utakumbuka ile come home, njoo nyumbani. Usije nyumbani, don't come home. Kwa mfano, usije nyumbani kwa sababu sitaki kukuona. Don't come home because I don't want to see you. Don't come late. Late inamaanisha kwa kuchelewa. Don't come late, usije kwa kuchelewa. Keep time inamaanisha tunza muda au zingatia muda. Keep time. Don't come late, keep time. Usije kwa kuchelewa, zingatia muda. Labda kama ungetaka kusema usiende shuleni kwa kuchelewa, ungesema don't go to school late. Usiende shuleni kwa kuchelewa. Number 6. Number 6, don't spend all the money on unnecessary stuff. Au unaweza ukatumia items au things. Kwa haya ni maneno matatu ambayo unaweza ukatumia kwa kuwakilisha kitu kimoja kama tutakavyoona baada ya ufafanuzi. Tuanze taratibu na hii hapa, don't spend inamaanisha usitumie. Don't spend, usitumie. All the money, pesa yote. All the money. On inamaanisha kwenye. Unnecessary inamaanisha isiyo ya muhimu, isiyohitajika, isiyotakiwa. On, juu ya au kwenye na kadhalika. Kwa hiyo on unnecessary, kwenye isiyohitajika, visivyohitajika, kisichotakiwa na kadhalika. Lakini huku mbele kuna stuff. Ili neno stuff linamaanisha vitu ambavyo hautaki kuvitaja jina, kwa vitu kadha wa kadha au vitu kadhaa, vitu fulani, stuff, au mambo fulani, stuff. Items na yenyewe ni vitu, items vitu. Things na yenyewe ni vitu, things vitu au mambo. Twende kwenye muunganisho ambapo tukianza na kipande hiki hapa, don't spend all the money inamaanisha usitumie pesa yote. Don't spend all the money, usitumie muda wote. Don't spend all the time. Don't spend all the money, usitumie muda wote. On unnecessary stuff, kwenye mambo yasiyotakiwa, kwenye mambo yasiyohitajika, au kwenye vitu visivyohitajika, vitu visivyotakiwa au vitu visivyokuwa vya muhimu. Don't spend all the money on unnecessary stuff. Usitumie pesa yote kwenye vitu visivyokuwa muhimu. Lakini ingekuwa kama usitumie muda wote kwenye TV, don't spend all the time on TV. Don't spend all the time on TV. Au usitumie muda wote kwenye mitandao ya kijamii, don't spend all the time on social media na kadhalika. Kwa hiyo unaona kwamba kipande hiki unaweza kukichukua afu ukakitumia unavyotaka wewe. Lakini pia unaweza ukachana na stuff, labda ukasema items, labda ni mtu alikuwa ameenda kununua vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ukamwambia don't spend all the money on unnecessary items, labda kaenda dukani, kaenda mahali fulani kwa ajili ya manunuzi au kwa ajili ya shopping. Mwambia usitumie pesa zote kwenye vitu ambavyo si muhimu au si vya lazima au havihitajiki au havitakiwi. Things inamaanisha vitu au mambo. Kwa hiyo unaweza ukasema pia don't spend all the money on unnecessary things. Usitumie pesa zote kwenye vitu au mambo yasiyokuwa Ya muhimu, ya lazima, yasiyohitajika au yasiyotakiwa. Ila ili neno un, u na n zikitoka hizi herufi mbili tunabaki na necessary. Necessary inamaanisha muhimu au yenye kuhitajika, yenye kutakiwa. Necessary. Kwa hiyo badala ya kusema don't spend, unaweza ukasema spend all the money, ambayo itamaanisha tumia pesa zote on necessary stuff. Tumia pesa yote kwenye mambo ya muhimu. Spend all the money on necessary stuff. Ila kinyume chake, don't spend all the money on unnecessary stuff au on unnecessary items, on unnecessary things. Twende katika mfano wa saba, example 7. Example 7 hii hapa inasema try to understand me, I don't have money now. Try inamaanisha jaribu. Try. Kwa ukitaka kumwambia mtu jaribu, utamwambia try, try. Jaribu tena, try again. Try to understand me. Utakumbuka kwamba I understand you inamaanisha ninakuelewa. I don't understand you, sikuelewi. Try to understand me, jaribu kunielewa. Try to understand me, jaribu kunielewa. I don't have money, utakumbuka kwamba inamaanisha sina pesa. Now, sasa au sasa hivi. I don't have money now, sina pesa sasa au sasa hivi. Try to understand me, I don't have money now. Jaribu kunielewa, sina pesa sasa hivi. Kwa hapa kwenye now unaweza kutoa leo, unaweza ukaweka leo kwa mfano, I don't have money today, I don't have money this week kwa mfano, I don't have money this month na kadhalika. Twende kwenye mfano wa nane. Say something about this event. Say something about this event inamaanisha sema kitu au sema kitu fulani kuhusu tukio hili. Say, sema. Say something, kitu fulani, about, kuhusu, this event, tukio hili au hili tukio. Say something about this event. Sema kitu fulani kuhusu hili tukio. Twende number 9, number 9 ambayo ni number 9. Don't lie to me, don't lie to me. Inamaanisha usinidanganye. Don't lie to me. I know everything. Ninajua kila kitu. Don't lie to me, I know everything. Usinidanganye, ninajua kila kitu. Au kwa mfano ungesema usijaribu kunidanganya. Don't try to lie to me. Don't try to lie to me. Usijaribu kunidanganya. Kwa hiyo tunaona kwamba hii try to imekuja hapa. Don't try to lie to me. Usijaribu kunidanganya. Kwa ndio namna ile ambayo nakuwa nakwambia kwamba unaweza ukachukua vipande vya maneno ukavipachika katika sehemu nyingine. Kwa hiyo hii inakuwa ni jukumu lako binafsi, kwa sababu tayari unakuwa umeshaelekezwa hapa kitu cha kufanya. Kwa mazoezi yako binafsi ndio yanayoweza kukufanya upige hatua kubwa zaidi hata ya haya masomo unayopokea hapa. Kwa sababu ukiunganisha unganisha hivi vitu utajikuta kwamba umekuwa na uwezo mkubwa kuliko hata vile ambavyo ungefikiria kwamba haya masomo machache yangeweza kukusaidia kwa umepiga hatua kama hiyo. Lakini pia hapo ungetaka kumwambia mtu usinidanganye kuhusu jina lako. Labda ungemwambia don't lie to me about your name, au usinidanganye kuhusu umri wako. Don't lie to me about your age. Namba 10, okay au okay, okay, okay. Don't forget to bring me a gift. Don't forget inamaanisha usisahau. Don't forget, usisahau. Okay inamaanisha sawa. Okay. Japo kwa Kiswahili vile vile unasikia mtu baada ya kusema sawa anasema okay, okay. Kwa hiyo imeshazoeleka tu, lakini inamaanisha sawa. Don't forget, usisahau. To bring me inamaanisha kuniletea. To bring me. To bring me a gift inamaanisha zawadi. Zawadi moja. Kwa kama zingekuwa ni zawadi nyingi ungesema gifts. A ungetoa ukasema gifts, hapa ungeongeza s. Kwa hiyo okay, don't forget to bring me a gift. Sawa, usisahau kuniletea zawadi. Inaweza kwamba ni mtu umeongea mambo kadhaa, afu inafikia point au inafikia hatua ambayo unataka kumwambia sawa na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kumwambia sawa, usisahau kuniletea zawadi. Okay, don't forget to bring me a gift. Twende kwenye sentence ya 11, number 11. Have time with your family. Have time with your family. Have time with your family. Have time inamaanisha kuwa na muda, kuwa na muda. Have time with, pamoja na, your family, Familia yako. Kwa hiyo have time with your family inamaanisha kuwa na muda na familia yako. Have time with your family, kuwa na muda na familia yako. Maelezo mengine utaongezea kulingana na vile utakavyohitaji, lakini kama unafanya marudio ya mara kwa mara ya masomo utajua ni vitu gani unaweza kuviongeza hapo ukapata kitu kikubwa cha kujieleza. Hatua inayofuata tunaenda kutumia hili neno. Kwa hiyo itabidi ukalili linavyoandikwa. Mimi nitakuwa nalitamka tu, tutarudisha kwenye sentensi hizi zote ambazo tumeziona tuone linaweza ikatumika vipi. Just, just, just. Kwa angalia herufi zake uzishike kichwani, kwa nitakapokuwa nasema ili picha iwe inakujia kwamba ni neno gani tunalisema hapo. Just. Kwa tuende kwenye sentensi ya kwanza kabisa tuone just inatumika vipi. Kwa mfano katika hii sentence number 1, hii neno just lingekuja hapa mwanzoni kabisa hapa, tukasema just come home, just come home, ambayo inamaanisha hebu njoo nyumbani au njoo nyumbani tu. Kwa hiyo itategemea na msisitizo unaweka kwa upande gani. Kwa mfano hebu njoo nyumbani inaweza kuwa ni msisitizo kwamba lazima huyu mtu aje au kwamba kuna umuhimu wa kuja nyumbani. Hebu njoo nyumbani, just come home, just come home. Lakini pia just come home inaweza kuwa njoo nyumbani tu, manake hakuna kitu kingine kikubwa kinatakiwa isipokuwa yeye kuja nyumbani. Njoo nyumbani tu, just come home, just come home. Kwa hiyo kama unajua namna ambavyo maneno mawili yanatumika kwa Kiswahili, tu na hebu, ndivyo itakavyotumika kwa Kiingereza pia. Au utasikia mara nyingi sana watu wakisema just, just go, nenda tu, au hebu nenda, just help me, hebu nisaidie au nisaidie tu na kadhalika. Kwa just come home, hebu njoo nyumbani. Haya maneno mengine tayari tumeshaona tafsiri yake, I miss you so much. Katika namba 2 unaweza kufanya vile vile pia hapa mwanzoni. Namba 2 kasema just buy everything you want, just buy everything you want. Hebu nunua kila kitu unachotaka au nunua tu kila kitu unachotaka. Hapa pia namba 3 unaweza ukaiweka hapo kwenye just stand up, hebu simama, hebu simama, just stand up, au simama tu, just stand up. Itategemea na msisitizo wako ulionao ni upi, kama ni wa hebu au ni wa tu, kama ambavyo unazielewa katika Kiswahili. Just stand up. Lakini pia kama hili neno na yenyewe linajitegemea, just give me cooking oil, nipe tu mafuta ya kupikia. Lakini hauwezi ukaziunganisha just just kwenye sentence moja kama hii. Hauwezi kusema just stand up and just give me oil. Ukisema just moja inatosha, kwa sababu hii sentence yote inatoa agizo fulani moja, japo lina maagizo tofauti tofauti ndani yake, lakini ni kauli moja inayotoa maagizo yoyote. Kwa hiyo utasema tu just moja huko mwanzo itatosha. Just stand up and give me cooking oil, then sit down and keep quiet. Hapo unaweza ukasema just sleep early, hebu lala mapema. Just sleep early, hebu lala mapema, au lala mapema tu, just sleep early. Twende kwenye namba 5 ambapo unaweza ukaiweka hapa, usema tu just don't come late, just don't come late, usije tu kwa kuchelewa, au hebu usije kwa kuchelewa. Au unaweza ukaacha usiweke hapo, ukaiweka hapo ukasema don't come late, just keep time, usije kwa kuchelewa, hebu tunza muda, au hebu zingatia muda, au zingatia muda tu. Okay, twende kwenye namba 6 na penyewe unaweza kusema just don't spend all the money on unnecessary stuff, hebu usitumie pesa zote kwenye vitu visivyokuwa vya lazima au vya muhimu, au usitumie tu pesa kwenye vitu visivyokuwa vya muhimu. Number 7, just try to understand me, hebu jaribu kunielewa. Nadhani hii itakuwa inaeleweka kwa watu wengi zaidi kwa Kiswahili labda kuliko hata sentence nyingine ambazo nimesema. Hebu jaribu kunielewa au jaribu tu kunielewa, just try to understand me, just try to understand me. Afu mbele maelezo tayari nadhani unajua maana yake. Hapa namba 8 pia just itakuja pia hapa mwanzoni, just say something about this event, just say something about this event, hebu sema kitu kuhusu hili tukio. Au kama ungeunganisha na vile nilivyokuambia mwanzo, ukaichukua hii try to ukaiweka hapa, kwa sababu kusema try to say inamaanisha jaribu kusema. Kwa hiyo just try to say something, hebu jaribu kusema kitu fulani.
Just try to say something about this event. Hebu jaribu kusema kitu fulani kuhusu hili tukio. Kuna namna mbalimbali za kuweza kueleza kitu kwa kuchukua vipande tofauti tofauti na kuviunganisha, ambavyo kama ninavyozidi kusisitiza ni swala la mazoezi yako binafsi na umakini unaposikiliza somo, ili uelewe hata kama unakitoa mahali kwenda kukipeleka sehemu nyingine, usije ukakuta umepotosha maana. Hapa namba 9 itakuwa vile vile just don't lie to me. Just don't lie to me. Hebu usinidanganye au usinidanganye tu. Just don't lie to me. Na pia hili neno, haya maneno mawili unaweza kurudisha hapa. Try to. Just don't try to lie to me. Hebu usijaribu kunidanganya au usijaribu tu kunidanganya. Twende hapa number 10. Haiwezi kuja kwenye just okay, itakuwa hapa kwenye okay, just don't forget. Usisahau tu au hebu usisahau. Just don't forget to bring me a gift. Usisahau tu kuniletea zawadi au hebu usisahau kuniletea zawadi. Hapa namba 11 ambayo ni ya mwisho itakuwa just have time with your family. Just have time with your family. Hebu kuwa na muda na familia yako. Hebu kuwa na muda na familia yako au kuwa na muda tu na familia yako. Have time with your family. Just have time with your family. Nitarudia sentence kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitasoma kwa Kiingereza tu, sitaweka ile neno just. Kama utakuwa hujalielewa vizuri, basi utarudisha nyuma tena usikilize upya kwa makini mwanzo mpaka mwisho ili ulielewe vizuri. Ila hapa nitazisoma tu sentence ambazo tumeziona tangu mwanzo. Alafu utaona kama just utaikumbuka kwa kichwa namna ya kuiweka hapa. Kama utakumbuka utafanya marudio. Tuanza na number 1, come home, I miss you so much. Number 2, buy everything you want. Number 3, stand up and give me cooking oil, then sit down and keep quiet. Number 4, sleep early, don't watch TV. 5, don't come late, keep time. 6, don't spend all the money on unnecessary stuff or unnecessary items, unnecessary things. 7, try to understand me, I don't have money now. 8, say something about this event. 9, don't lie to me, I know everything. 10, okay, don't forget to bring me a gift. 11, have time with your family.